Umeona kitu ambacho Harmonize amepost leo kwenye Insta story yake kwamba ngoma yake ya Amelowa imechezwa kwenye uwanja kombe la dunia Qatar.
Unajua msanii ukiwa unaishiwa usikurupuke kuedit ngoma watu wanasikiliza, au kuna mtu aliingia mle ndani akawa sasa anajipigia karedio kake ajivaa tu anasikiliza. Hatusiishi hivyo.
Harmonize
Ngoma ikipigwa, nisikiza nikwambie.
Baba, upendi mafanikio ya mwanamuziki Harmonize?
Mafanikio yapi sasa? Ana mafanikio gani? Wewe niambie basi, hatuongee mimi na yeye. Amewekeza nini?
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Dogo, na swali gani?
Umeona kitu ambacho Harmonize amepost leo kwenye Insta story yake kwamba ngoma yake ya Amelowa imechezwa kwenye uwanja kombe la dunia Qatar, na hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kujisifia kwamba ngoma yake imechezwa kwenye kombe la dunia. Amelowa kwa mara ya kwanza kabisa.
Imechezwa leo? Leo kulikuwa na kombe la dunia?
Amepost leo kwa Insta story.
Ndio niwaulize, leo kulikuwa na kombe la dunia?
Ngoma yake imesikika uwanjani pale.
Nyinyi wote hapa ni wafuatiliaji. Leo mmeona kombe la dunia, leo kuna kombe la dunia?
Jana juzi.
Ilipigwa saa ngapi? Na wote tulikuwa tunaangalia mechi live. Haya, tuelezane wenyewe. Ilipigwa saa ngapi? Hakuna mtu ambaye haangalii kombe la dunia. Jamani, tuache unafiki. Unajua msanii ukiwa unaishiwa usikurupuke kuedit ngoma watu wanasikiliza, au kuna mtu aliingia mle ndani akawa sasa anajipigia karedio kake ajivaa tu anasikiliza. Hatusiishi hivyo.
Harmonize
Ngoma ikipigwa, nisikiza nikwambie. Qatar hawezi kupiga ule wimbo. Njoo nikwambie, hawawezi kupiga ule wimbo. Unamjua Mwarabu wewe? Haya, ulipigwa saa ngapi uliusikia? Kwa nini yeye kapost? Sisi wote tunaoangalia kombe la dunia tusione, tusisikilize jamani. Hivi nyinyi mmeamkia wapi? Alafu leo siku ambayo kaposti leo kuna kombe la dunia. Leo anacheza nani na nani?
Anasema kwamba ndio maana niliwaambia call me.
Alituambia vipi? Angeposti wakati umepigwa, lini umepigwa? Jana tumeangalia mechi. Jana tumeangalia mabadiliko ya Morocco walivyofanya maajabu kumtoa Spain. Sasa wimbo ulipigwa saa ngapi?
Leo.
Tumeangalia Portuguese wakimpiga mtu, ngoma ilipigwa saa ngapi? Mbona mjiongeze vitu vingine, mnadanganywa? Amkeni. Mara mwisho ameposti message za zamani za Burna Boy za muda mrefu kweli, kipindi ambacho anamchonganisha Diamond na Burna Boy ndio akapost sasa, eti anawasiliana na Burna Boy. Burna Boy hana muda jamaa, mimi niwaambie sasa hivi Burna Boy hana muda, time yake ni kubwa, hana muda. Usiwe muongo kudanganya watu. Burna Boy yuko busy, hana muda. Zile posti zake ndio maana, kwa nini alificha pale juu?
Baba tarehe.
Kwa nini alificha tarehe? Muongo.
Sasa hizi tambo ambazo
Tambo za uongo, ndio maana ameamua kuimba wimbo, anashawishi watu sijui mambo ya wewe. Umekuwaje ndugu yangu? Ukivuta we ni siri yako. Msanii ni kioo cha jamii. Mimi na mapungufu yangu, lakini mimi naishi na jamii yangu vizuri. Kwa hiyo ishi na jamii yako vizuri. Yule ni mdogo wetu, aishi vizuri na jamii. Kafanyaje? Mara wimbo wangu umepigwa Qatar. Upi? Wakina Diamond wameenda Qatar na tumewaona live kupitia Wasafi Bet. Watu wamekaa uwanjani wanaangalia mechi ya Ufaransa. Yeye kashindwa vipi kusafiri? Awaambie ukweli. Alipigwa X kutoka Qatar. Ndio niwaambie sasa. Nyie si hamjui, mimi nawaambia. Sasa ondoka na simu yule dada. Kwani nyie hamjui?
Dada gani tena?
Asiko dada alalamika sasa ameibiwa simu yake. Ni vitu ambavyo viko wazi jamani. Mdogo wetu ajipange, afanye mziki. Diamond mtu mwingine wewe. Yes, mimi sio Baba Levo, mimi ni H Baba, lakini wote mababa tuna watoto. Ngoma zimeandaliwa maalum, zile zinapigwa World Cup ni maalum zimeandaliwa.
Anasema kwamba niliwaambia ngoma hii lazima itafika viral hii.
Huyo ni muongo. Hebu wewe tembea kesho. Nakupa siku nzima ya kesho. Ukikuta ile ngoma imepigwa, nipigie simu na kutumia 100,000. Kesho wewe zunguka mtaani kwako, ukisikia ile ngoma inapigwa, nipigie simu. Utakutana kuna ngoma Diamond na Mbosso tu, watu wako hapo tu. Ding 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 ding. Utakutana kule Diamond na nani na nani na nani Na Rayvanny.
Rayvanny. Nitongoze.
Ndiyo mambo yanayoendelea mtaani.
Baba, upendi mafanikio ya mwanamuziki Harmonize?
Mafanikio yapi sasa? Ana mafanikio gani? Wewe niambie basi, hatuongee mimi na yeye. Amewekeza nini? Ili mimi nichukie mafanikio. Amewekeza. Kama kuimba wote tunaimba. Ila mimi naimba kwa utaratibu wangu, nimejiwekea. Mimi ni mwanamuziki ambaye nimekaa darasani. Sikurupuki. Ndio maana sasa hivi watu wanajua H Baba yuko studio anarekodi EP yake bora ili iweze kutoka, sikurupuki. Na ngoma na Diamond Platnumz Simba. Na ngoma na yo Alikiba.
Sasa wewe unakuja kueneza habari za mtoto mdogo kuhusu nini yani?
Anajiita
Angalia wa manguli hawa. Hawa ni manguli wako wawili. Unamjua Diamond wewe? Angalia hicho kitu. Kwa hiyo asitafute kuongea uongo. Jamani, Katari hawawezi kupiga ngoma yako, kuna utaratibu wa kombe la dunia, nyimbo zilishachaguliwa siku nyingi.
Ameandika ujumbe mrefu sana
Huo ujumbe wa uongo, anaishi kwenye uongo. Ngoja nikwambie kitu, yule ni muongo, anaishi kwenye uongo. Najua mimi tatizo langu naongeaga ukweli, na ukweli wangu ndio unaniponza. Yule ni muongo na anaongea uongo. Kombe la dunia jamani, wote mmeona tokea inafunguliwa ufunguzi, wote mmeona, taratibu zote mmeziona.
Kwamba DJ ni mbongo lakini anaishi Qatar, ndio maana ameamua kucheza ile ngoma.
Hamna DJ Hakuna DJ anayepiga pale. Yule ni muongo. Yaani pale kuna mwamba alikuwa pembeni analispika. Kwa hiyo yule amejirekodi yeye ndiye akana rekodi watu. Haya, niambie, uliona audience iliyomo mle ndani inaimba? Walioko uwanjani wote walikuwa wanaimba. Tuongee ukweli sasa, kwa sababu wimbo unayepigwa uwanjani watu huwa wanaimba wote. Haya, mliona raia walioko pale wanaimba huo wimbo? Asitudanganye. Asitudanganye jamani, asitudanganye. Ukitaka kushindana na Diamond tumia akili, tumia maarifa, tumia busara pia na hekima pia. Diamond kakutoa, hana maneno na wewe, wewe ni mwanae tu, anakulea bado. Lakini kutaka kujifananisha na Diamond huwezi.
Sasa kwa mfano
Kujifananisha na Diamond huwezi. Wewe umetolewa na Diamond, huna cha kutuambia sisi. Sisi tumejitoa wenyewe. Unaniona mimi? Mimi nimetoka, hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna chochote unachokijua wewe. Mimi nimetoka. Sasa leo wewe unatolewa na Diamond, mheshimu Diamond. Mimi leo namheshimu Diamond kunipa ubalozi wa Wasafi Bet, na nipo naye tunaishi vizuri, nikiwa na shida ananisaidia, akisafiri ananiletea madude. Unamuona H Baba anavyobadilika. Angalia vitu anavyopiga. Diamond Platnumz, usihangaike, niangalie ninavyowaka. Mbona usemi? Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Yaani akienda tu, mimi Katari sikwenda, ila kaja ameniletea zawadi. H Baba nguo mabegi mawili. Sasa mimi nitaongea nini tena? Nimekaa zangu tu sasa hivi namsubiri mdogo wangu akienda akirudi naetoa vitu. Navaa napendeza nang'aa. Unaona full kama hii. Sasa Nyadundo anaweza kuvaa hivi? Ushamwona Nyadundo kavaa hivi? Hizi ni kodi za gharama kubwa. Nyadundo atavaa hivi Nyadundo?
Siku hizi anaenda gym peke yake. Vipi, kuna tetesi umeshazipata?
Mimi si msema kweli kisha umana siku nyingi tena, nyinyi hamjui walipigana ngumi. Zilipigwa ngumi.
Ni mpya hizo.
We, kumbe hujui zilipigwa ngumi.
Jamaa anabeba vyuma peke yake gym.
Nisikilize. K alipigwa. K alipigwa. Unajua kupigwa? Mama akasema kwa kuwa umenipiga ili penzi aliwezi tena kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mtoto ana snap. Nyadundo anahangaika gym peke yake huku anatuma message za msamaha. Sasa unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mimi niwaambie tu, amrudie Sara tu. Hana pa kwenda. Sara ndio mwanamke bora, ndio mke wake. Naambiaga kila siku. Unajua mimi ukweli wangu ndio unaniponza sababu naongea ukweli. Nyinyi hamjui kama walipigana, mimi ndio naambia walipigana na wale wamegombana muda mrefu.
Tena unachimbua za ndani hizo.
Asa wewe yule dada kwenye video ameloa, ameloa yule dada. Wewe wa nini? Wewe unaenda kudili na yule, kwa hiyo yule na Kajala nani bora?
Yule ndio chanzo.
Ndio mwamba anaenda kujifichia huko usiku. Mwamba bana zikakosa nini jamani? Kei dada yangu, nini umeshindwa? Mbona sielewi? Lakini tabia ya kupiga mwanamke sio nzuri. Kupiga mwanamke sio vizuri. Walimpiga sana lakini sio poa. Maisha hivyo ya kupiga watu, kupiga wanawake sio mazuri. Mwanamke apigwi.
Labda neno moja kwenye hii albamu ya mwanamuziki Jux.
Ya Jux, Jux si kiboko kabisa. Albamu yake bora, albamu yake nzuri, albamu yake kajipanga Jux. Hata uzinduzi anaofanya hapa ni bora kabisa. Mimi nimependa ile ngoma kafanya na Zuchu. Noma sana ile ngoma. Ndio naisubiri humu ndani. Kabisa kabisa kiukweli. Na ndio maana umeona wewe si unajua Wasafi tumekuja tumeng'aa, Wasafi tunapendeza. Ukiwa usafini huyu ovyo ovyo unakuwa tofauti. Na ndio maana wengine wanakuambia, unajua nyinyi hapa mlipo mpo matabaka haya. Kuna watu wenye dundo na kuna watu wanatafuta story. Watu wenye dundo wanahangaikaga sana. Ndio maana mwanzoni nilikuwa naambia sitaki kufanya. Watu wa Nyadundo ni wengi sana.
Wameagizwa.
Kwamba nani Diamond Platnumz anataka kutoa remix ya ngoma na ngoma yake na Mbosso, amesema anatoa ngoma yake Ijumaa remix. Though ni msanii gani ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo remix?
We Diamond kiboko wewe, tulieni mtapata vitu vizuri. Diamond kiboko, Simba kiboko, tulieni, vitu vizuri vinakuja. Unajua haraka haraka ina baraka, kizuri kinakuja. Diamond kashaambia kinakuja.
Nyie mpeni pole ndugu yenu anayepiga wanawake na wasanii wamemkimbia, na pia tumuombee jamani, mdogo wetu Angela, ile hali alionayo sio nzuri. Kwa hiyo tumuombee na tuzidi kumwombea pia aendelee kuishi kwa amani, kwa sababu swala la kuvimba tumbo sio swala zuri, na inavyosemekana Nyadundo kamaliza tumbo.
Bwana, huyo ni H Baba kazungumza vitu vingi sana. Wengi mmeona na mmesikia vitu ambavyo H Baba amezungumza, na hii ni PTV Tanzania, au sio? Yeah man.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.